Ni asante msikizaji na mtazamaji wa hii kanda kuwa karibu na mimi mpaka mwisho wa kanda hii, muweze kusikia yale niliyowatayarishia na vile ambavyo opposition na the both UNITED Opposition na Linda Mwananchi vile wameweza kumchagua Edwin Sifuna as the Deputy President of the Republic of Kenya the coming 2027, but they have not yet announced the president flag bearer of the presidential candidate 2027. Kuwa na mimi hapa tutapoanza mpaka mwisho wa kanda hii. Tafadhali ninakuomba ukaweze kulike hii video, ukaweze kusubscribe na pia ukaweze kucomment. Utaweza kunisaidia sana kufika subscribers target na like target wa hii wiki. Asanti. Jana Rigathi Gachagua ambaye ni kiongozi wa DCP ameweza kumtuma the SG ama deputy party leader wa DCP huko Luyani kuweza kuannounce Edwin Sifuna as the deputy president of the Republic of Kenya in the coming 2027. Malala ambaye ndiye deputy party leader wa DCP ameweza kuannounce Kenya mzima ya kwamba the UNITED Opposition wameweza kukubaliana ya kwamba kiti cha deputy president kitaweza kupeperushwa na Edwin Sifuna. Je, wataweza kumpea Edwin Sifuna kiti cha deputy president? Yes, wataweza kumpea. Sababu wasipompea Edwin Sifuna kiti ya deputy president, watampea kiti cha president. Na kwa vile mimi naona the UNITED Opposition hawawezi kumpea Sifuna kiti cha president. Ni kwa nini? Weza kukaa na mimi tunapoanza kanda ya video hii na usiweze kuisongesha hata kidogo, tuweze kusikizana na kufahamishana. Mpenzi mtazamaji, Rigathi Gachagua jana ameweza kutoa maoni akiwa katika Wamunyoro residence. Ameweza kusema ya kwamba they will not announce the presidential candidate flag bearer of the UNITED Opposition kwa public kwa sasa hivi, kwa sababu wakimweza kumannounce, the President of the Republic of Kenya William Samoei Ruto ataweza kumwangaisha. Akasema ya kwamba watafanya hivyo kwa sababu wasipomficha kwa sasa, the President William Ruto ataweza kumwangaisha, ataweza hata anaweza muua na anaweza mtendea mambo ambayo si mazuri na kuweza kununua the remaining part of the UNITED Opposition kwa kutumia njia ya kwamba hawa wengine wameweza kukutupa na wamesahau hata jamii yenu. So wakasema ya kwamba hawataweza kumannounce the flag bearer of the President of the Republic of Kenya in the coming 2027 mwenye atapeperusha bendera ya opposition. Hata mimi naunga Rigathi Gachagua mkono kwa sababu if they try to announce the flag bearer of the UNITED Opposition for now, wataweza kukosea. Sababu ni nini? The opposition itaweza kugawanyika. Mtaweza mwenzangu, mnafaa mjue hii serikali ya William Ruto si serikali ya mchezo. Ni serikali inatumia all means kuchukua chenye wanataka na uhakikishe ya kwamba the UNITED Opposition hawana nguvu kabisa. So jana, kama vile mnajua, SG ndiye the spokesperson of the party ama deputy of the party, anaweza ongea kwa niaba ya president of the party ama ya kiongozi wa party. Ni kama vile Malala ameweza kusema. Malala ameweza kutumwa na Rigathi Gachagua kwa mazishi huko, ilikuwa Uluyani jana, Bungoma County, kwa mazishi ya Kwamboka huko, ameweza kusema hivi, na hii maneno ameweza kusema ya kwamba ameweza kuwa ametumwa na Rigathi Gachagua, naye ametumwa na Rigathi Gachagua akawaambia hivi, sasa hivi ni wakati wa Mluhya kupeperusha bendera ya president ama deputy president, na wale wote ambao hawataki kumuunga mkono Mluhya akuwe deputy president wakuje nyuma waweze kupanga na wasupport akuwe president.
Usifikirie Malala akiwa kiongozi wa DCP ambayo imeongozwa na Rigathi Gachagua ameweza kusema vile, na amesema ya kwamba hawana haja na kiti cha president kama Waluhya, lakini hii kiti ya deputy president watampea kijana yao Edwin Sifuna. Hiyo maneno ya Malala ametumwa na Rigathi Gachagua. Hebu tuweze kumsikiza Malala vile aliweza kutumwa na Rigathi Gachagua. Na mtazamaji, nimekukumbusha weza kulike na kusubscribe hii video tunapoendelea. Tafadhali uweze kuniwezesha nifike target ya hii wiki, nikaweze kufikisha subscribers 500 na likes 50 kwa kila video.
Naenda kwa Wakamba, nataka kutangaza leo hapa, Kalonzo Musyoka amesema anataka kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, ni sawa. Rigathi Gachagua amesema anataka kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, ni sawa. Matiang'i amesema anataka kuwa rais wa Kenya, ni sawa. Sisi Waluhya, sisi tumesema hatutaki urais, lakini tuna book deputy president. So wewe Kalonzo, Gachagua, Matiang'i, mukae chini, mchague mtu mmoja. Wale ambao wanakosa wakuja wapange laini nyuma yetu. Na kwa United Opposition, I am proposing today we are fronting our son Edwin Sifuna awe deputy president. Mimi nataka kupropose leo hapa, nataka Waluhya ambao wako hapa mtuunge mkono kwamba kama Rigathi Gachagua atachaguliwa president, sawa, kwa United Opposition. Kama ni Kalonzo, sawa. Kama ni Matiang'i, sawa. Lakini kiti ya deputy president, we must give our son Edwin Sifuna aende akalie hiyo kiti. Hiyo kiti Waluhya tumebook ya deputy president.
I think msikilizaji umeweza kusikia Malala akisema ya kwamba wanamtaka Edwin Sifuna aweze kukuwa deputy president. Hata mimi naunga mkono. So ameweza kusema katikati ya opposition kwa Gachagua, Matiang'i, Kalonzo waweze na Rigathi Gachagua waweze kuketi chini pamoja wamtoe president, then deputy president washa book. Hata mimi for now I can say Edwin Sifuna akuwe deputy president aweze kupata experience, na kama mimi ni kijana, lakini sisemi ya kwamba akipewa president ataweza. Hata Obama aliserve, Obama aliweza kuserve one Senate, one term Senate, I think ni one term Senate, yes. Na kutoka kwa Senate akaruka kwenda president wa Republic of America, United States of America. So mbona si Edwin Sifuna? Mbona waseme eti hana experience? So hata sisi tunasema Edwin Sifuna aweze kukuwa president ama deputy president of the Republic of Kenya. Wakati Edwin Sifuna aliweza kupewa mic aweze kuongea, aliweza kukandamiza the waliokuwa katika serikali, mmoja akiwa Didmus Barasa. Akamwambia Didmus Barasa ya kwamba ako na tabia ingine ni mbaya sana kuweza kumobilize wananchi waweze kuharibu the UNITED Opposition pamoja na Linda Mwananchi, ambapo Edwin Sifuna alimwambia Barasa afai kuwakandamiza chini kwa sababu ya wao hawana msimamo. So Edwin Sifuna aliweza kuambia hivi wananchi wa huko ya kwamba amesikia wanataka kumpea kiti ingine. The first time Edwin Sifuna ameweza kuonyesha hamu yake ya kukuwa President of the Republic of Kenya. So aliweza kusema watu wanataka kumpea kiti ingine, akauliza kama ni ukweli, na yapo kama watu wanakubali kumpa kiti ya cha president na wamekubali, na amesikia ukweli, watu wanataka yeye akuwe president, mbona asiweze kukua? Hata mi I can support it. Hebu tumsikize Edwin Sifuna.
Didmus, mimi nitarudia nikikuambia. Nitakuambia mpaka usikie bwana, ndugu yangu, kwa sababu sitaki uzame. Haiwezekani Didmus, munaenda kule bunge munapitisha miswada ambaye inanyanyasa wananchi, alafu wewe Friday unaingia KCB branch Bungoma, wanakupatia 100 100, ati unangoja Sifuna akiongea, ati unaenda kupangisha watu laini hapo, alafu unaenda kusema kwa mitandao ati watu wamekataa Sifuna.
Kwa sababu leo tunakujua wewe, wewe ndio utakuwa wa mwisho kutoka kwa hii matanga. Bana befwe mulembe. Didmus ndiye atafunga hii matanga, na tumesema tunajua ile pesa mlipewa, ile pesa mlipewa leo msichukue 200, alipewa 500 500 yenu. Mimi hakuna siku utanikuta ati napanga kikosi ya kwenda vita ati niweke Didmus ndani, haiwezekani. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Hawa ni watu hawana msimamo. Na shangaa ati naweza kuwa pale juu na nyumbani ati gavana wangu ni Didmus. Ole wenu, poleni sana. Ndio wenye kupeana. Saa hii nasikia mnasema mnataka kunipea kiti ingine. Mumeamua? Mumeamua? Mimi nawaamini kwa sababu hiyo viti yote ni nyinyi munapeana.
Na mmesikia ya kwamba vile ambavyo Edwin Sifuna ameweza kumtuliza Didmus Barasa ambaye anaomba kiti cha ugavana Bungoma County na sasa hivi ni mbunge wa Kimilili constituency. So Didmus Barasa amekuwa na wakati mgumu sababu yale maneno alikuwa anaongea mabaya kuhusu Edwin Sifuna, watu walipiga kelele mpaka akakatisha mkutano. So mpenzi mtazamaji, Edwin Sifuna ataweza kukuwa deputy president ama president of the Republic of Kenya in the coming 2027? Wewe una support? Are you supporting? Yes or no? Comment in the comment section. Tunachukua maoni kwa mwananchi wa kawaida ili tuweze kujua ya kwamba Kenya yetu imesimama wapi. Mpenzi mtazamaji, sisi tukiwa wananchi, we are supporting this. So the opposition are supporting that kiti cha deputy president kutoka juu mpaka chini hakuna mwingine ni Edwin Sifuna. So wameenda pia kumtajarisha Edwin Sifuna mafikira yake aache kufikiria kiti cha president, lakini aweze kuwa anafikiria ya kwamba kiti cha deputy president ashapewa hicho for free, lakini president watampea Rigathi Gachagua, watampea Kalonzo Musyoka, watampea Fred Matiang'i. So one of them should be the flag bearer.
10 tu tu, uchaguzi ukiwa December 27, ilikuwa kati ya kutangazwa na uchaguzi miezi 2 na siku 13. Nyinyi msikimbize sisi ati tutangaze mtu saa hii. Nimeona hii gazeti ya Kasongo inaitwa Star Newspaper ambayo inaendeshwa na National Intelligence Service. Jana wanataka kulete porojo na fitina na propaganda kwa headline. Oh, Kalonzo Musyoka amesema ati Rigathi amesema ni mimi. Umesikia nikisema? Mimi sina mandate. Lazima niongee na watu wangu na mazungumzo yanaendelea. Si tumesema 45 days? Hii inaitwa G45. Wacha ile ya Kasongo ya G7. So hiyo gazeti nikwambie, unajua naandika namna hiyo kukoroga kina Matiang'i, kukoroga kina Martha. We know you. Don't bring confusion. And you cannot confuse us. We are too intelligent for you, Kasongo. Ulitudanganya sana sana, tunakujua. As unaandika ma headline ati Kalonzo amesema mimi nimesema ni yeye. Mimi sijasema na siwezi. Sisi tunazungumza. Na hakuna haraka. And I want to tell you, Ruto and your people. Mngoje, candidate atatoka huko mwisho when there is nothing you can do. Tutakufanyia vile tulifanyia Moi. Vile Kibaki na watu yake walifanyia Moi. Walitangaza mtu kama imebaki mwezi 2. Na yule yeyote aliondoka Nyachae akaenda peke yake. We are just preparing the formula and the mechanism on how to get one single presidential candidate.
Na mimi naona hivi, hata kama hawataki kumtangaza Kalonzo Musyoka will be given the flag bearer of the UNITED OPPOSITION. Sababu ni sababu gani nasema hivyo? Hawawezi mpea Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua bado kesi yake haijamaliziwa, na tena ikimaliziwa kabla 2027, wananchi, sana sana vijana na wananchi wengine, they don't love Rigathi Gachagua.
They are saying that there is no difference between Rigathi Gachagua and the deputy and the president of the Republic of Kenya, President William Ruto. There is no difference, but they have chosen to Rigathi Gachagua to support them to remove the president of the Republic of Kenya. So naona hivi wataweza kumpea Republic of Kenya akuwe president ambaye ni Kalonzo Musyoka. Ni kwa nini naona hawezi mpea Fred Matiang'i? Sababu ni hii. Lakini Fred Matiang'i atakuwa hapo ndani, lakini sioni sana wakimpea kiti cha president. Sababu ni gani? Fred Matiang'i ametoka Nyanza province ama upande wa Nyanza, alafu warudi wampee Edwin Sifuna akuwa ametoka hapo tu Western. So mlimani na huku na upande wa kina Kalonzo Musyoka wote na watu wa Nairobi wote, they have no, hawana kiti kubwa, na vile wako na watu wengi na ndio wamebeba kura mingi za the Republic of Kenya. So I can see that Kalonzo Musyoka atakuwa kwa watu wa Mount Kenya. So hii hata kama watangazi tunaweza sema Kalonzo Musyoka will be the flag bearer of the United Opposition. Then waweze kumpia mtu kama Fred Matiang'i kiti cha gani? Cha Prime Minister. Yes, Fred Matiang'i naona anaweza pewa kiti cha Prime Minister, Kalonzo Musyoka apewe kiti cha president, then wampe Edwin Sifuna kiti cha deputy president. Then Gachagua naye huku chini, hata kama atakuwa na MP wake, atakuwa na 50% in the government. So atakuwa na control pia the government of Kenya. Hii sasa ndio inaitwa kupanga serikali, mtu wangu. Nimeweza kukuambia mtazamaji, uweze kukaa karibu na mimi na kuweza kunifuatilia, weza kusubscribe, weza kulike video, sababu hii kanda tunaenda kutoa next, tunaenda kuongelea about goons. Goons wakati wanakuwa wengi Kenya ama katika nchi fulani, wana produce nini ama wanazaa nini? Wakati ile serikali inatokanga wakati hii serikali ama the current government wenye goons wana support ikitoka, goons wanaanzanga kufanya nini ama inazaa nini kwa hiyo serikali iko next, ama inakuanga na mpango gani? Tafadhali weza kusubscribe, weza kulike video, sababu hii next video tunakuja kuongelea about goons. So na vile goons wameweza kukua wengi Kenya yetu. Ni asante kwa kuwa pamoja na mimi, kuweza kusubscribe, kulike hii video. Mtazamaji wa siku ya leo, tunakuja next na the next video. Karibu sana GTR, nyumbani ni kwetu.